Panavuja ana replace bwana. Na ukitazama katika tetesi za usajili chama lako bwana linahusishwa na saini za wachezaji mbalimbali bwana. Kwa mfano kuna kiumbe kutoka Mamelodi, huyo naye ametoka kule Stellenbosch ambao tumetoka kuiongelea hapa sasa hivi.
Ni sisi na Mamelodi Sundowns.
Namba tatu hiyo.
Sisi na Mamelodi Sundowns.
Anarusha mpira hakuna mfano.
Sisi na Mamelodi Sundowns mwaka huu. Sisi na Mamelodi Sundowns tunataka kuwa klabu kubwa. Sisi na Mamelodi Sundowns anakuja watatu huyo, na nikuhakikishie hiyo ngoma iko live. Unajua Fawaaz Basadien mchezaji beki tatu, beki mmoja ambaye achana kurusha mpira, ni mtulivu mguuni, mchezaji mwenye quality hali ya juu, anajua kuupoza mchezo, anajua tuanzishe sasa tunaondoka.
Anarusha mpira balaa.
Mchezaji ambaye ana quality hali ya juu sana, ambaye kuwa kwake Stellenbosch alinolewa na kocha Steven Barker, ndio maana unaona impact kubwa na nguvu kubwa inatumika aje Msimbazi. Kaenda Mamelodi Sundowns ana miaka 28 kwanza, mpaka sasa ana miaka 28.
Ndio.
Kaenda Mamelodi Sundowns kupata namba mbele ya Modiba imekuwa kazi. Modiba tunajua quality ya Modiba na wachezaji walioko Mamelodi Sundowns, sio kwamba ni mchezaji mbaya, hapana, ni hivyo quality aliyowakuta pale inamlazimu kusubiri benchi. Kwa Simba wanahitaji huduma yake, na nikuhakikishie hiyo kuja tu kwa Steven Barker ambaye alimnoa coach, alimnoa mchezaji Fawaaz Basadien kinakuja kumleta Msimbazi.
Ndio. Kwa hiyo anakuja uhakika.
Yaani uhakika, unajua kuna vitu vingine tusipepese macho. Fawaaz Basadien huyo anakuja Msimbazi, na kuna moja hivi natamani uniulize, yaani kuna moja hivi nikuhakikishie tu, Mutale out, Konde Boy Udisongo man, fundi wa mpira.
Hizo unazitoa wapi hizo James? Mnaambiwa sizipati.
Mimi nakwambia, unajua nikwambie tu, Miquissone is back.
Is back again.
Miquissone is back. Miquissone is back. Luis Miquissone Konde Boy.
Is back.
Yaani furaha yangu mimi kumuona Morris Abraham acheza na Luis Miquissone ili watu wajiulize wana tofauti gani.
Na Luis Miquissone.
Unajua kuna watu waelewe tofauti ya Morris Abraham na Luis Miquissone. Kwanza hata wanapopokea mpira, Morris Abraham anapokea mpira anaweka huku.
Kama Messi vile.
Anaweka pembeni pembeni ananilia. Alafu yule mwamba anajua kuficha mpira hapa ndani na ana uwezo wa kutambuka watu takriban 6. Kwa hiyo ni fundi kiasi, yaani Miquissone brother, Miquissone tulia aje Msimbazi. Najua mchezaji ambaye anaitaka Simba.
Ndio.
Alafu nikwambie tu Simba hakuondoka vibaya Luis Miquissone. Na sisi tunamuappreciate, kafanya makubwa ndani ya Simba na tunaamini katika uwezo wake.
Ndio.
Yule anakuja kuimpact Simba, anakuja kuweka historia ya Emmanuel Arnold Okwi. Nenda rudi, nenda rudi, afu quality ile ile.
Tena.
Watoto tunafurahi baba, wakati wa kufurahi umefika wanangu.
Ndio tushuhudie pale yupo Kamara huku mshikaji wetu wa Mamelodi namba 3 Rushine De Reuck.
Yaani kikosi kinakuwa hivi. Tunarudi
Tupe kikosi cha dabi sasa hicho au cha robo finali.
sasa, mpaka dabi tayari Musa Pini Pini Kamara atakuwa fiti. Musa Pini Pini bonge moja la goalkeeper ambaye super goalkeeper, tunamuita super goalkeeper ambaye namu appreciate so much my dear.
Kamara. Ngoja kwanza James. Nitajie kikosi cha Simba ambacho kitapiga dabi.
Kwa sasa
Nataka dakika 15 Yanga hao wameshaloa goli 3. Dakika hizi 15.
akili mabadiliko sana. Unajua kwa sababu gani? Golini Musa Pini Pini Kamara. Nambari 2 Show me the way. Nambari 3 Fawaaz Basadien.
Baba Esther.
Nambari 4. Sasa hapo nambari 4 hapo kuna kitasa kimoja kinatoka Kongo.
Kinaingia huko tena.
Kongo.
Ah, mtawaua sasa.
Kuna kitasa kinatoka Kongo anaitwa Kimputu. Kimputu kutoka Kongo pale.
Timu gani hiyo sasa?
Hawa timu gani hawa? Hawa ambao wamekiwashawasha sana kwenye CAF Champions League.
Ah, FC Lupopo.
Lupopo pale. Kuna kitasa kinakuja kinaitwa Kimputu.
Namba 4 hiyo.
Beki hiyo kitasa ataungana na Rushine De Reuck.
Atakaa na Rushine De Reuck.
Afu nambari 6 Yusuf Kagoma kama kawaida ni brother, anakata pale, anakata kata kata kama Steve Barker ambaye atamnoa zaidi na alikuwa midfielder.
Anakata. Kama Steve Barker.
Afu winga ya kulia yani atupepesi macho huko atatokea Maurice Abraham winga hii, afu huku Mpanzu.
Hapa Kibu laka anakuwa yupo benchi.
Sasa wewe Maurice unamchukuliaje brother? Maurice unamchukuliaje brother?
Kwa Kibu yupo benchi hapo.
Yaani sijui kwanza mpaka nimemsahau Miquissone. Ndugu yangu mimi na nambari 8 Alassane Maodo Kante.
Alassane Maodo.
Wewe.
Alassane Maodo Kante. Tamka vizuri jina hilo brother.
Kante.
Alassane Maodo Kante. Kante.
Sio Conte, Kante.
Kante. Conte tena brother anakasugua benchi tu kasugua gaga. Ko huku. Yaani huku yaani bwana. Ah, sijui nikupangiaje kikosi.
Ise mbona kama Barasa,
Miquissone. Miquissone ni mobile player number 10 pase ambaye anaweza akatokea pembeni, ndio tofauti. Sasa ukimweka Miquissone akaa kama number 10 anaweza ku create chance. Kwa sababu msimu anaondoka Simba alitengeneza, alihusika kwenye mabao 14 ya Simba Sport.
Miquissone.
Miquissone mabao 14. Assist za kutosha akiwa na Mwamba Lusaka. Kwa hiyo hii kitu ambayo inakupa guarantee. Miquissone alikuwa na assist 14 kipindi anaondoka Simba. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa hali ya juu.
Kabisa.
Na huko kashatikisa huko UD Songo. Kwa hiyo Miquissone ikimweka namba 10 afu mbele pale shida Shida swali mimi jamani.
Nimeona namba 9.
Yaani unasikia mimi swala mkubali sana. Alafu Soa kutokuwepo hata kwenye.